Vipi mwanafamilia na mdau wangu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Sallam SK na P Funk Majani. Tutagusia kidogo na issue ya Baba Levo ambako ndipo ilipoanzia baada ya P Funk Majani bana kusema WCB Wasafi wananyonya wasanii. Unaona bana, hivi sasa kuna vita nzito kati ya Majani vs Baba Levo na Sallam SK. Vita hii imeibuka mara baada ya Majani kuongea kwenye media kwamba Wasafi inadidimiza, inanyonya wasanii, mfano HARMONIZE, Rayvanny, Mbosso na producer SK na Lizer bana. Unaona bana. Lakini Baba Levo alimshtumu pia Majani kwamba enzi zake alikuwa ananyonya sana wasanii, ila sasa hivi amezeeka ndo anajikuta mwema. Unaona bana. Lakini Sallam SK bana alivuka paka mipaka bana. Akazungumza mpaka mambo mazito sana. Sallam SK pia amevuka mipaka zaidi na amemwambia Majani kwamba huyo msanii anayemtetea kuwa ananyonywa na Wasafi ndo kwanza anamlelea Kajala pamoja na mtoto wake Paula bana. Lakini maoni ya huyu ambaye aliandika nani hii alisema ya kwamba haya ni maoni yangu, ni uongo mkubwa sana kusema kwamba wasanii wa WCB wananyonywa, maana ile ni biashara na walikubaliana kwenye kusaini mikataba. Wakati mwingine mtu anapompa asilimia 40 na lebo inachukua asilimia 60, sio unyonyaji huo, ni system tu iliyowekwa na lebo. Inafanya kazi kubwa mno. Lebo inafanya kazi kubwa mno. Ni sahihi kabisa kuchukua kiasi hicho cha pesa. Unaona bana. Alafu kwa nini wasanii wa WCB wana mkwanja mrefu kama wananyonywa hela huwa wanatoa wapi? Unaona? Je, kuwa msanii huyo wa lebo tofauti, kuna msanii wa lebo tofauti na WCB ana hela kuliko msanii wa WCB? Hivi Majani ametajirisha msanii gani? Akaandika tena, hivi Majani ametajirisha msanii gani? Rapcha ana hela gani? Wasanii waliosimamia enzi hizo wana hela gani? Bana, huo ndio ulikuwa mjadala mkubwa kabisa ambao umeendelea. Kwanza vita kubwa kabisa ni ya Sallam SK na P Funk Majani bana, baada ya Salama kuandika kwamba huyo msanii unayemtetea bana ndio anakulelea mwanao na mke wako bana. Unaona bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, mmoja baada ya mwingine aliweka komenti zake na kuzungumza ya kwao, kama tutakavyoenda kupitia moja baada ya mwingine. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyo Majani ni snitch tu, yani huyo Majani ni snitch tu, lakini system za mziki umetemwa, kwenye system ya mziki umetemwa, mke amekutema, mtoto amekutema, life alisongi, ngoja tujaribu kiki. Akaweka emoji za kulia kisha akasema kwamba zilipendwa dingi. Kwenye system ya mziki umetemwa bana. Mke amekutema, mtoto amekutema, life alisongi, ngoja tujaribu kwenye kiki. Akaweka emoji za kulia, zilipendwa dingi bana. Kwa hiyo unamaanisha kwamba dingi alikuwa anajaribu kwenye kutengeneza kiki, kuwa Wasafi bana wananyonya wasanii, lakini na yenyewe ni zilipendwa. Da, lakini huyu hapa akasema kwamba Majani kapewa mzigo wake, Majani kapewa mzigo wake, maana ukianza kumshtumu mtu au lebo lazima iwe wewe una mfano bora zaidi. Ukianza kumshtumu lebo au mtu lazima iwe wewe una mfano bora zaidi wa kuthibitisha unachokisema, maana ni rahisi sana kumkosoa mtu, sema kwani wewe una mfano gani, na maneno hayanunuliwi bro. Kwani wewe Majani una mfano gani? Ukitaka kumkosoa mtu inabidi wewe uwe bora. Kafanya hiki, ananyonya hiki, lakini mimi nafanya hiki na hiki. Unaona bana, huyu alimaanisha hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba umeongea fact, umeongea fact. Hivi Majani amemsaidia vipi 20% shoot? Shot yake? Hivi bana Majani alimsaidia vipi 20%? Lakini Majani amechanganyikiwa, hajui pa kutokea sasa hivi. Alitaka watoke bure, mbona yeye kipindi chake alikuwa Mkali kwenye swala la pesa. Majani ameshachanganyikiwa, hajui pa kutokea sasa hivi. Alitaka watoke bure, mbona yeye kipindi chake alikuwa mkali kwenye swala la pesa. Enzi zake bana, nakwambia alikuwa hashikiki. Huyu anasema alikuwa hakamatiki ukifika kwenye mambo ya pesa, ukifika kwenye mambo ya vyeti bana, alikuwa hakamatiki. Yeye alikuwa anajali pesa sana, huyu amesema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Namuona Majani anaanza kutukana mamba kabla hajavuka mto. Enzi zake kipindi anasimamia wasanii ilikuweje? Tuwatafute wasanii wa zamani, sema wale ni wakubwa tu walishajielewa, hawawezi kusema mambo hiyo bana. Ni wakubwa wale walishajielewa, hawawezi kusema mambo hiyo bana. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika Majani umezungumza kitu cha maana. Ni kweli Wasafi wanaonyonya wasanii kama HARMONIZE. Rayvanny naye kanyonywa, sema tunampa miezi 2 tu, najua litaibukako jambo huko Usafini bana. Anampa miezi 2 tu Rayvanny atakuwa amefunguka ya kufunguka bana. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na issue ya Majani na manager wa Diamond ambaye ni SALLAM SK alichokizungumza bana, amekiwasilisha na kwamba huyo unayemtetea ni kwamba yeye mwenyewe anakulelea mke wako na mwanao. Unayemtetea bana anakulelea mke wako na wanao. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.